Teknolojia ni nyenzo ya msingi na jinsi tulivyo hatuwezi tukakimbizana nayo, hatuwezi tukaepuka kwa sababu tupo ndani ya maisha tunaendelea nayo hapa duniani. Tumeona tuna kila sababu ya kuzungumzia hususan swala la artificial intelligence. Teknolojia ilipofikia sasa hivi, wataalamu wanafikiri kwamba kuna sababu ya msingi sana ya kuangalia kwamba robots zinaweza zikafanya kazi badala ya binadamu. Kwa hiyo kuna swala zima la upotevu wa kazi, lakini tunapima vile vile, je, ufanisi wake utakuwa sawasawa na binadamu? Na kama teknolojia ipo hapo, binadamu tufanye nini? Kwa hiyo tunajaribu kuangalia namna gani tunaweza tukawajengea uwezo washiriki wa kuangalia kwamba tunatakiwa tuendane sambamba na dunia, mwendokasi wa dunia kwenye swala la teknolojia, lakini na kuangalia vile vile madhara gani yanaweza yakajitokeza kwa uwepo wa teknolojia. Kwa hiyo wataalamu ambao watakuwa kwenye mkutano huu watapewa uwezo, watapewa maarifa na watajifunza mifano mbalimbali juu ya nafasi ya hiyo artificial intelligence katika utendaji mzima wa majukumu ya kila siku, na hatimaye wanaweza wakashauri taasisi zao kwamba twende kwa spidi gani ili tuweze kupunguza madhara ambayo yanaweza katokea juu ya matumizi ya hiyo artificial intelligence. Sambamba na hilo, tuna swala zima kabisa linalohusu sustainability reporting. Sustainability reporting ni dhana inayoongelea swala la mazingira, jamii na utawala bora. Jukumu letu kama taasisi ya udhibiti wa vihatarishi kuwaelekeza wadau hususan swala zima la umuhimu wa mazingira, muda, watu, nini tufanye, tuwe tuna sera zipi, hususan kwa mfano swala la upandaji wa miti. Tuhamasishane kwamba jamani, ili mazingira yaboreshwe, tuna kila sababu ya kutengeneza kampeni hususan ya upandaji wa miti. Utawala bora, nyewe wenyewe mmekuwa mashahidi kwamba kumekuwa na migogoro mingi sana ya watumishi kuvunja maadili ya kazi. Hiyo inaonyesha wazi kabisa swala la utawala bora imekuwa dhana ambayo inapuuzwa au kutowekewa mkazo. Kwa hiyo IRMT kwa kuona nini kinachotokea, tumeyafikiria ni muhimu tukawafundisha watu, tukabadilishana mawazo juu ya utawala bora, maadili, mazingira ya kazi, matumizi. Tujue kabisa kwamba sawa, teknolojia tunaitumia, kwa mfano simu za mkononi tunazitumia. Sasa kama mtumishi ujue mipaka yako kwamba kifaa hiki natakiwa kutumia kwa kitu gani, mahali gani na muda gani.
Lazima element ya risk management ni muhimu muhimu sana. Kwa hiyo pia katika ile opening speech yangu niliweza kuemphasize mambo makuu matano kwamba tunavyojua hii era ya artificial intelligence inaenda kuathiri mambo mengi, ni pamoja na job displacement, ambapo niliwaambia wenzangu kwamba usije kuwa surprise kwamba katika sisi hapa tuliopo in the next 5 years tukapoteza kazi kabisa. Kwa hiyo ni risk ambayo we need to take on board, kuset hizo mitigation strategies. Na pia nimewasisitizia sana kwamba issue za ESG ni issue ambazo saizi ni mandatory katika serikali yetu, kwa hiyo lazima wa include katika reporting financial statements zao, na tumeona pia NBAA wameissue technical pronouncement ambayo inatakiwa kwamba all public institution lazima zi incorporate na kuripoti mambo ya sustainability. Na pia nilisisitizia ushirikiano kati ya Institute of Risk Management, Office of Treasury Registrar and Ministry of Finance kwamba kwa pamoja tukishirikiana tunaweza tukadrive hii agenda ya risk management ikafika mbali sana. Na pia niliwa challenge kwamba risk professional wao in fact they are economic, they are key contributors katika hii transformation ambapo tunaenda kuachieve hiyo our TDV.